Safi kabisa, waelekezi wangu na wachangiaji wangu hapa. Asante sana Babu Wakasiaka kwa kuweza kufika. Evelyn Ogendo mwana saikolojia, Rudi Usome Kenya, asante, na Ronald Ngatia vile vile ambaye ni mwana saikolojia. Wapi makofi yenu jamani, washiriki wangu kwa kuweza kufika katika mdahalo wetu siku ya leo. Aha, kisa chake Eddie Kimani, unakionaje babu?
Mimi kwangu kile kisa ndio kinahuzunisha, lakini katika maisha kuna kuanguka na kusimama. Katika maisha manake unapoanza maisha huwa hupangi kama utakwenda kuanguka. Kama ni kuoa hupangi kwamba utaoa mke ambaye utamtaliki kesho yake. Unaoa mke ama unaolewa na mume ambao unajua tutakuishi na yeye. Lakini sasa haya changamoto zinapokuja katika maisha, watu wengi huwa hawajui ni kabiliane namna gani na changamoto. Ama mtu ameoa ama kuolewa, lakini kuna baadhi ya mambo aliyoyafanya akiwa bado kapera, sasa pengine alipoingia katika ndoa yakamfuata. Lakini kwa ujumla ndoa ina changamoto zake, na ndoa lazima mtu aingie akijua kwamba nakabiliana vipi na changamoto. Ukianguka katika ndoa haimaanishi kwamba ndo mwisho wako hapa.
Lakini babu, kwa nini kuanguka maishani umekuambatanisha moja kwa moja na ndoa? Maisha mapana nadhani.
Na kuambatanisha na ndoa, maanake kuanguka kwa ndoa ndiko kujeruhi watu mioyo zaidi kuliko kuanguka kule kwingine. Maanake katika kule ile ndoa mtu huwa kwamba nimetoa moyo wangu kama amana, nimempatia huyo. Sasa mtu huhisi kwamba amejeruhiwa ndani, mtima wake umejeruhiwa.
Ehe.
Hapo ndo kunakuwa na uchungu sana. Lakini upande mwingine wa fedha utapata kwamba mtu akifanya biashara na maisha mengine huwa hupendi sana kama kupenda mtu mtakayeishi naye. Mapenzi ya vitu vingine na maisha kawaida ni tofauti na kupenda mtu mtakayeishi naye. Kwa sababu hapo ndo kunakuwa na utofauti. Ndio unapata kwamba mtu akianguka katika ndoa uuma sana kuliko akianguka ule upande mwingine.
Naam.
Maanake hapa ni kama maisha, nimempa mwenzangu maisha.
Asante Evelina, kisa chake Eddie, je, ni namna gani huyu ameweza kujishikashika ijapo bado anasema hajafika? Wengi huanguka wanashindwa kuinuka.
Kuanguka inamaanisha mtu mwenyewe akishakubali ati yeye ameanguka, kama hiyo kisa ya Eddie Kimani, akishakubali ati yeye mwenyewe ameanguka, hiyo ndio mwanzo wa kwanza kuponya, sababu kuna watu wale wameanguka na bado wako in denial. Ukiona kama huyo ameshakubali ameanguka na kuna nia ya kusimama, wakati mmoja atasimama. Ila tu vile mwenzangu amesema babu, sasa hivi iwe kwa ndoa iwe kwa maisha ya kifedha, unapoanguka inamaanisha ina depend ulikuwa umepeleka expectations gani hapo. Tuangazie sana sana kwa ndoa. Sasa kuna hii msemo inasema, tunaangalia movies, tuangalia kwa sinema, they lived happily ever after. Sasa hakuna ile msemo imekuja kutusaidia haswa sisi Waafrika kujua kila jambo liko na tatizo lake, iwe ndoa, iwe kazini, iwe wapi, kuna challenges zile ziko pale. Wakati mwingi mtu ajitayarishi kwa zile challenges vile atazihandle, anaenda pale na expectations ya kuwa na raha kila wakati. Na kama ni kifedha pia, mtu anapoanguka kifedha anafaa angalie nyuma, anaangalia challenges. Inamaanisha mtu akisema ameanguka hivyo, inamaanisha ako njiani kupona. Na mtu akishaamua ati ameanguka, alikuwa anaingia na expectations gani, iwe kwa ndoa, iwe kwa biashara, iwe kwa jambo lolote. Expectations zake zilikuwa gani?
Matarajio.
Matarajio yake ilikuwa gani ili aanze kusema ameanguka?
Lakini nafikiri kila mtu ana matarajio, Ronald. Kwa hivyo sijui ni wakati gani matarajio yatakwambia hukuwa umeanguka, maana matarajio yako yalikuwa tofauti. Lakini kwanza kisa chake, je, unaona ni kitu gani kilimfanya anguke haswa kabla kukubali kwamba ameanguka huyu bwana Kimani?
Asante sana Lofty. Kitu ya kwanza, wenye wenzangu wamesema, hii maisha si njia moja ati laini. Maisha ni panda shuka. The only difference ni ujue ni ukianguka utafanya nini ndio ujikwamue. Nataka kuegemea kidogo sababu kama naelewa kisa ya Eddie kidogo, zile vitu zilifanya ndio mpaka maisha yake ifike hapo, mpaka ati amerudi kwa wazazi wake. Sana sana hata ndio ndoa yake ivunjike, kulikuwa na vitu zingine. Kaa sisi watu wadogo tunapenda sana kuangalia nani alifanya ama maisha ya nani inakaaje. Sichukuli maisha yangu ikiwa ni yangu, nataka ikuwe ni kama ya mtu mwingine. Mi mwenyewe najisahau. Cause nataka wale wengine wanione. Unajua si ati nafanya ile nini yangu ndio mi mwenyewe kibinafsi. Nataka wale wengine wanione kuwa mimi naweza kuwa kama wao. Na hapo ndio napata hata Mambo ya ndoa ikikuja, sababu nilisikia yule alikuwa sijui na msichana mgani, nilisikia yule anakunywa pombe, nilisikia yule sijui anafanya nini. Pia mimi nataka kuwaiga, ndio pia mimi nifanane nao. Lakini unasahau kila mtu ako na sababu ya kufanya yake ya kufanya chenye anafanya, na venye atajikwamua hapo ni ye mwenyewe ataweza amua. Ndio.
Safi kabisa. Swali ambalo tunakuuliza katika mitandao, je, unahisi kwamba ni kipi huwa kinafanya wengi wanapoanguka wanashindwa kuinuka? Unahisi ni je, ni kipi ambacho huwa kinafanya wengi wanaoanguka maishani, iwe ni katika ndoa, katika ajira, katika taaluma, katika fedha na mali, wanashindwa kuinuka tena? Sema nasi at Lofty Matambo at KTN News ukitumia hashtag ya kimasomaso babu. Mtu aanguke ashindwe, sababu huwa nini haswa?
Lofty, ukianguka, kuna amesema ukubali umeanguka, lakini kuna kule kukubali kwa kujihukumu. Wajua, nimeanguka katika biashara, nimeanguka katika kazi, nimeanguka katika ndoa. Sasa ninakwenda nasema ole wangu mimi babu, nilidhani kama ninaweza, nilidhani mimi maarufu, alafu naanza kuangalia watu wananiona namna gani, sababu nilikuwa babu, nilikuwa na umaarufu fulani, umaarufu wangu umeathirika namna gani, jina langu limeathirika namna gani, na mimi mwenyewe. Sasa kule badala ya kuona kwamba kule kuanguka kulikuwa ni wakati wa kujifunza makosa ambayo yametokea katika yale maisha, basi kule kuanguka kunakuwa kwamba najihukumu. Wazungu wanasema wanakuwa na ile guilt, na wakati watu wanakuwa na guilt hawawezi wakaamuka. Mtu akijihukumu anakuwa na guilt, anasema sasa mimi kuisha pote ya pote, manake sifikiri kama nikirudia tena kwenye ulingo wangu wa utangazaji ama ulingo wangu wa nini, watu watanikubali kama vile. Kwa hivyo wewe mwenyewe unajiona kama ni kitu ambacho hakifai. Kwa hivyo unajidhalilisha, unajidunisha, unajihukumu. Ile guilt ikiwa nyingi kuliko kujifunza, basi mtu anaanguka. Kwa mfano, nimeanguka, natakana nikubali, alisema Evelyn, nikubali, wow, nimeanguka. Kama ni mke tumetelekeana, ndoa yangu imeharibika. Alafu nisema wa, hii imeharibika, watu waharibika, lakini je, hii ya kwangu imeharibikia namna gani? Nisikatae kujihoji mwenyewe, nisiwe na haya ya kujihoji. Unajua kuna watu wa kiburi kusema kwamba mimi ni maarufu, mbona nijihoji? Potelea pote. Hapana, nijihoji, najifunza nini katika kuanguka huku? Kipi kilichosababisha mimi mwenyewe binafsi, mchango wangu katika kuteleza huku, katika kuanguka huku kulikuwa namna gani? Na je, huku kuanguka ndio mwisho ama naweza nikainuka? Na nikiinuka nakubalika kama nilivyo.
Aha.
Usitake sana usikubali tena, usitake sana watu watanikubali ama la.
Tatizo ni kukubalika tena.
Najikubali kwamba naweza nikaendelea. Sasa hiyo inakuwa ni mimi ndiyo nimeanguka, watu wameona nimeanguka, pengine umaarufu wangu umepotea. Na je, mimi mwenyewe naweza nikajirudia, nikakubali na nikasimama?
Aha. Naam. Anavyosema babu Evelina, kuanguka ni kuanguka, ama kuna kuanguka tofauti kwa mtu mashuhuri na mtu wa kawaida?
Kuna tofauti ya mtu mashuhuri kuanguka na huu mwingine wa kawaida kuanguka.
Tofauti iko wapi? Kuanguka kama ni chini ni pale pale chini, kwenye tope ni pale pale kwenye tope.
Sasa unajua huyu mashuhuri, unajua akianguka watu wengi wameona ashaanguka, na huyu mwingine mwenye haonekani sana, huyu mwenye maisha yake angalau polepole kidogo, hakuna wenye wameona labda mamake babake wale tu wako pale na watang'ang'ana, watainuka tu alafu watatembea.
Mtu wa kawaida.
Lakini wakati mwingi huyu mwingine wa mashuhuri, watu wengi unaona saa Kenya mzima kila mtu anajua, ukipita hata huwezi enda kwa shopping mall. Yani unaona hata ile mawazo tu iweze kukupatia, unajua unahitaji, you need yourself. Hakuna ile wakati uko wewe, sababu ukitoka hata hapo nje ukiangalia hivyo, oh that's and so, oh huyu ni yule, siku hizi sijui nini kilifanyika. Unaona vitu kama hizo zinaua mtu kutoka ndani. Sasa hata kama wewe mwenyewe hauna fursa ya kufikiria ni nini tena, sasa ya hata kujuta
Huna muda wako, umeanguka, lakini bado watu wako na wewe tu
wanakuandama tu. Sasa hata unashindwa, nikiwa na sifa mnaniandama, sasa kama niko chini mnaniandama, unashindwa society imesimama wapi?
na kuanguka kwako.
Lakini unapata mtu kama huyu na hajapata time ya kujuta. Kujuta ni ile unaona nilifanya hii makosa, nilifanya hii makosa. So, wakati mwingine Mungu akinijalia ama nikipata fursa ingine na kutegemea mtu mwingine ndiye akuinue. Sasa ndio maana watu mashuhuri saa zingine hawataki kuenda, labda anaweza kuja, labda kama ni wewe Lofty saa hii leo unani interview, kesho unataka kuja kwangu kuniomba kazi, utaki, na mimi labda mimi ndio nitakupa kazi, ndio
Kwa hivyo mimi mwenyewe ndo naogopa, nakuwa shetani wangu mimi mwenyewe.
ya unakuwa shetani wewe mwenyewe. Sio ndio ubaya ya mtu mashuhuri hivi. Hiyo sasa ndio ile ushetani, hiyo shetani inatembea na wewe inakuandama tu kila mahali. Ndio maana huwezi swallow your pride uende useme niko na hii, niko na hii, sababu bado hujui society inakuona aje, hujajua bado inakuona aje.
Ukifanya jambo lolote hujakuwa we peke yako, ukuwe na me thinking, mimi sasa nimejuta hivi na hivi. Hajajuta bado. Mtu kama ule kurudi nyuma itakuwa kurudi tena mahali alikuwa inakuwa kazi. Si haswa, si yeye shida.
Aha.
Shida ni jamii sasa, society.
Jamii pia iko pale. Wacha tuzungumze na hii jamii. Kwa nini wakianguka wengi wanashindwa kuinuka? Jamii iko hapa, mikrofoni pale. Aha.
Unazungumza na Mercy Kibet.
Naam.
Mwanzo mimi naweza sema ni kukosa kujikubali ya kwamba kosa limetendeka vivi na hivi na hivi ndio itakuwa. So unakosa kujiamini wewe mwenyewe ya kwamba kuna tumaini after a fall in life.
Mm.
Ya pili ni aina ya marafiki ambao unatangamana nao
Kabla ama baada ya kuanguka?
baada ya kuanguka.
Mhm.
Unapata kuna marafiki wengine wanafurahia bado ukae hapo chini na wengine wangependa bado wakuinue. Sasa ningesema ni kukosa kujiamini ya kwamba but you can still do it na marafiki pia ambao watakuzunguka.
Mm. Aha.
Shukran.
Naam. Aha. Kunaye pale karibu nawe naona ananyosha mkono.
Okay, asante. Mi kwa majina naitwa Tabitha Wangari.
Tabitha Wangari. Mhm.
Sasa mimi naona ni kwamba
Wewe ni mtu mashuhuri ama Mkenya kama mimi? Eh.
mi ni mshauri ya kabisa.
Mshauri wewe. Aha, umesomea ushauri kabisa. Aha.
Sasa mimi maoni yangu ni kwanza nivuke kidogo tuangalie mtu kama mtu mwenye anakunywa pombe.
Mm.
Unaona? Huyu mtu wanga tunamlaumu sana. Tunasema yule anakula raha, labda pesa zake, anaenjoy, ni maisha yake anataka.
Mm.
Lakini inafika mahali unapata labda huyu mtu ako na shida yenyewe mwenyewe anataka kujitoa, lakini anashindwa.
Anakunywa pombe kabla, wakati ndo anakula bata. Kule pwani kuna neno kula bata, anakula raha wakati huo ama baada ya bata limeisha?
Anakula raha. Sasa unajua,
Hii pombe anainywa wakati gani katika kisa chako?
okay, kama hii maisha yenye tunaishi ya kawaida, unaweza kuwa uko kijana mdogo, uko mzee ama uko lika yoyote, unaona?
Aha.
Mtu anakunywa anakunywa, wewe unaona tu ni jambo la kawaida, lakini mtu ako na shida. Na hiyo shida inaweza kuwa haijaanzia penye amefika.
Ehe. Mm.
Ni shida ilianzia kitambo, lakini ikakosa kuwa na mtu wa kuiona.
Mm.
Unaona? Kwa sababu yeye mwenyewe anaona niko na shida lakini sina mtu naweza ambia. Ama anaona ni jambo la kawaida.
Tabitha, nataka nikulete katika huu muktadha wa mtu ambaye ameanguka maishani.
Hapo ndio narudi.
Hapa kwenye pombe ni yupi huyu sasa? Ni yule ambaye bado ako sawa ama ameanguka?
Haya, sasa tukichukua mtu kama huyu Eddie Kimani, anaweza kuwa alikuwa na kitu ilikuwa inamsumbua.
Mm.
Unaona?
Aha.
Lakini hakupata mtu mwenye angemuelewa. Unaona?
Mm, mm.
Sasa mwenye alidhani anaweza muelewa ni huyu bibi mwenye alioa.
Mm.
Kukuja kupata ni kwamba huyu bibi mwenye amekuja na yeye, wamekaa na yeye kwa nyumba, yeye ndiye hajamuelewa kabisa.
Ah.
Sasa huyu mtu ile stress, ile depression na kufikiria nilikuwa nataka huyu mtu ni addressie shida zangu, akuwe ni ananielewa. Anapata huyu hata ni amemweka mbali kabisa.
Ndo anamhukumu. Mm-hmm.
Sasa huyu mtu anabaki peke yake
Kwa hivyo kukosa mtu wa kukusaidia pia ndio inakufanya usiinuke tena.
kabisa. Alafu sasa penye anarudi chini, hana mtu mwenye anamrudia pale chini kujua kwa nini umerudi chini. Sasa akajipata ameenda nyumbani na maisha yake imeisha hivyo.
Mm. Aha, tupate naam, asante.
Ya.
Sasa tupate mtu labda pengine upande wa mwisho hapa kabla kuchukua pumziko.
Asante.
Tupe jina lako tupate maoni. Ehe. Wewe unakaa uko imara wewe, hujawahi anguka wewe. Nikikuona hivi.
Kwa majina naitwa Amos na sijawahi anguka, lakini
Ehe. Eh. Na hutawahi anguka.
naweza anguka, lakini kwa maisha kuna kitu inaitwa ups and downs, na hiyo ups and downs sisi kama wanaume pia tunafaa tujikakamue, ndo kitu kama hiyo ikifanyika tujipe motisha, tuendelee kuishi maisha yetu vizuri.
Mm. Kwani wanawake hawaanguki?
Wanawake wakianguka
Wanaangukia mtu.
wanaangukia mtu.
Tutachukua pumziko mtazamaji, hapo hapo, tusiangukiane, wacha tupumzike kidogo, tutarejea katika muda usio mrefu. Ni Kimasomaso, kuinuka baada ya kuanguka. Usiende mbali.